Baadhi ya vijana wamekuwa wakisema hawawezi kuchanja kwa sababu kwamba dawa hiyo ya korona inasababisha kupungua nguvu za kiume. Alafu wao wanasema kwamba damu bado iko moto, hawezi wakachanja, labda kuchanja kwao ni hadi waone kwamba watu wanakufa kwa wingi ndio wataweza kufanyaje?
Kuchanja.
Kuchanja. Na kuna sehemu ambayo tulienda kutoa matone kwa ajili ya watoto ambao hutokea ugonjwa wa surua. Tulikuwa ukifika baadhi ya kaya nyingi walikuwa wakikimbia wakisema kwamba tumewaletea chanjo za korona, lakini tulijitahidi kuwaelimisha na tuliweza kuwapatia watoto hao matone. Mpaka sehemu ilikuwa nafikia wanakuambia kwamba wanatukemea kwamba sisi ni mashetani, kwamba tunawaingizia ugonjwa, kwamba sio dawa, kwamba
Lakini baada ya kuwa umetokea huo, tujaribu sana kukaa na vijana kuwaelimisha, tukasema hii chanjo ni halali, maana hata sisi tushachanja, ikiwemo vielelezo, tukachukua vyeti vyetu tukawaonyesha, wakasema nyie mmechanja, kwa hiyo tunategemea kutoka kwenu, endapo mtapata madhara hatuji kuwazika. Tukasema kama limepangwa la kufa kwa chanjo ya corona, hata kama singekuwa corona tungefanyaje? Tungekufa. Lakini changamoto nyingine inayokumba vijana, nimesema imani, madhehebu ya kidini walio wengi, kuna dini moja wao hawaamini dawa yote ile ya kitaalamu, na vijana walio wengi wanasema kwamba kama hawa hawajachanja sisi hatuchanji. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi vijana, lakini elimu inazidi kutolewa na walio wengi wazee na akina mama walichanja, lakini changamoto kubwa ni vijana bado hawajachanja. Lakini kwa elimu ambayo tunaipata leo, nina imani itafikisha ujumbe na idadi kubwa ya vijana wataongeza idadi kubwa ya kuchanjwa na idadi itaongezeka, na niombe Mama Samia dawa zidi kuleta kwenye vituo vyetu vya zahanati na vituo vya afya ili tuweze kuboresha afya zetu.
Vijana wengi wa kike wanazungumzia kuhusu chanjo hii ya korona, kwamba unapochanja wewe kama kijana wa kike kwamba unaua kizazi.
Wadada wengi walikuwa wanaogopa kuchanja kwa sababu kwamba inaua kizazi. Lakini tulipochanja watu wengine tukapata elimu. Hata mimi mwenyewe niliogopa, sikuweza kuchanja. Lakini kadri ninavyokaa napata elimu, naona kwamba haina madhara. Kwa hiyo nilikuwa napenda serikali iendelee kutoa elimu kwa vijana hasa waende kuchanja.
Asilimia kubwa ya vijana wanaamini kwamba ugonjwa wa korona kwanza haupo, wanaamini hivyo. Pia vijana hawana mwamko sana juu ya huu ugonjwa, na ndio maana wengi hawachanji, kwa sababu ni ugonjwa ambao umetokea katikati ya umri ambao wanauona kabisa ugonjwa, tofauti na hivi chanjo zingine za watoto wanaochanja kabla watoto hawajafahamu juu ya huo ugonjwa uliotokea. Kwa hiyo vijana wengi sana tunahitaji kupata elimu juu ya huu ugonjwa.
Ila kitu kingine ni ile mentality za watu kwamba huu ugonjwa uliathiri sana ngozi nyeupe kuliko nyeusi, kwa sababu waliamini kwamba ngozi nyeusi ni imara kuliko nyeupe, wakati hawakujua kwamba hicho kirusi huwa kiangalii ni ngozi namna gani, ili mradi tu panakuwa na mazingira ya hicho kirusi kuingia na kushambulia seli nyeupe za damu moja kwa moja, manake haiangalii rangi ya mtu. Pia ni nahisi ni ile hali iliyotokea kwamba huu ugonjwa unaathiri sana wazee na watu wenye magonjwa sugu. Sasa kwa sisi ambao hatukuchanjwa, tuliamini kwamba huu ugonjwa kutukamata na kutuangamiza ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu tuna kinga nzuri na umri tulikuwa ni bado vijana.
Kama mimi binafsi na hofu, mume wangu ninayeishi naye alishachanja, lakini mimi bado ni hofu ninayo, naogopa kuchanjwa kwa sababu ya zile rumors za mtaani, yani elimu hizi zinaitwa elimu duni, yani kwamba ukichanjwa itakuwa hivi vile, na hofu.
Kwa nini?
Kwa hiyo nilikuwa naomba ufafanuzi kwamba nitakapochanja ama athari zikitokea, labda mabadiliko katika mwili, nini kifanyike nisiwe na hofu hii na ile na ile.